Hali ya huzuni ingali imetanda katika kijiji cha Shiro Nyange, eneo bunge la Navakholo kunako kaunti ya Kakamega. Hii ni baada ya mama mmoja kutoka katika kijiji hicho kukatwa hadi kufa kwake na kijana mmoja kutoka kwa familia yake anayedaiwa kupagawa na mapepo. Ann Amimo mwenye umri wa miaka 52 alidungwa kisu hadi kufa kwake na mshukiwa Boniface kwa madai kuwa marehemu na watu wengine katika familia hiyo wamehusika katika masaibu ambayo yanaendelea kumkumba ya kupagawa na mapepo.
Mimi nilikuwa ninakata nepia ya ng'ombe huko chini. Nikasikia mtu amepiga nduru, "Woi! Sharisia tawe!" Na nikastuka, nilikuwa na kitu ya kukata nyasi hivi. Nikaambia mjukuu wangu, ni nani huyo? Hapana, twende tupande mlima. Kupanda mlima nikakuja nikafika hapa. Kufika hapa nikakutana na huyu kijana wa hii boma. Nikamuuliza ni nini inaendelea kwa hii boma hapa njiani. Akaniambia kuna mama analilia huko chini. Na nikamuuliza ni mama gani? Ni mama Ana. Akaniambia itawezekana. Huyo kijana anaitwa Wesala. Na mimi nikamwambia hapa boma pa kuwa na mtu popote. Na huyo mama mwenye hii boma ametoka kwa hii ukoo yetu, ananiita mama, huyu msichana. Na mimi nikafanya bidii nipite huko chini juu alisema huyo mama amelilia huko nyuma ya manyumba. Kukimbia hakuna njia. Kukimbia nikaraundi hakuna. Kupata ni kama niko kando ya shamba. Nikakuta amelala chini hivi na damu inatiririka. Nikafanya bidii nikarudi nikakuja huko. Na mtu hakuna yoyote kwa hii boma. Nikaenda huko. Nikaguza, nikaita mama Ana, mama Ana mara tatu. Nikasema huyu mambo imeisha. Nikasema nao Waluya wanapiganga nduru namna gani? Nikasimama nikakimbia nikasimama pale. Nikapiga nduru nikasema watu wa boma ya Chebuche, wajameni simkuje muone yenye inaendelea kwa hii boma ya William. Hawa watu hawakukuja, walichanganyikiwa wakakaa kando. Tena nikakimbia nikafika kwa geti ya kwangu. Nikasema mama mkwe ulileta mtoto ya ndugu yako akuje uawe huku. Tena nikarudi nikapiga nduru ingine, ninasema mkuje, mkuje mjionee mambo yenye iko kwa hii boma. Watu wakaanza kukuja. Watu wenye walitangulia kukuja ni wa hii boma yenye nimeoleka ya mitungu na watoto. Lakini wa huku walikuwa wananitazama tu. Tena nikapiga nduru nikasema wajameni kujeni, kujeni muone mambo yenye imetendeka kwa hii boma.
Na huyu Boniface mimi nimekuwa na yeye nikifanya kazi pale Bushiri, kwa najenga hizi madarasa za shule hapa Bushiri. Na Boniface aliniambia kuna mambo huyu yanamsumbua, na tulikuwa na fundi mwingine. Akasema ati hapa kuna watu ambao wanasumbua yeye, na ameambiwa na waombaji. Na hao waombaji walimwambia, akataja majina. Akasema baba huyu Wesanza, alafu akasema mama yake. Nikamuuliza sasa, hao waombaji wakikwambia hivyo, wewe una thibitisho gani? Kwa sababu hujawahi waona, umeambiwa tu. Utafanya nini? Akasema ndio nauliza advice nijue nitafanya nini. Nikamwambia mambo kama hayo, we omba, tafuta Mungu. Kama unasumbuliwa na vitu, we omba Mungu afanye nini? Akusaidie. Ni Mungu peke yake anaweza kusaidia katika mambo haya. Lakini yeye kwa ndani yake hakutaka hiyo, aliona hii inamwambia ni kama kulingana na moyo wake ilikuwa aambiwe hao watu ni wafanyie kitendo, na mimi siwezi kuambia kitu kama hiyo. So ikafika mahali akauliza ufundi, huyu fundi akamwambia watu wa aina hiyo nitakuitia watu waombaji wale ambao wataomba hizo vitu mpaka ziondoke. Akaniambia hivyo. Ana akamwambia hivyo huyu Boni. Na Boni akasema hey, basi nitafuta pesa nione vile tutafanya nini tukutane, kwa sababu hata mimi nimetafuta nipate njia ya kusaidika, nasumbukana sana. Na akaniambia kwa hii nyumba yake kila wakati akilala anajikuta amelala na msichana, na huyu msichana kidogo ametoweka. Tena wakati mwingine anapata msichana mwingine tofauti na huyu. Sasa hii anashindwa, hii mambo inamsumbua kwa nini? Sasa anatafuta suluhisho. So wakati nilisikia sasa Boni ndio amemdunga visu, sasa nikafikiria mimi kivyangu, ama alienda advice kwa mtu akamwambia wewe enda fanya nini, waue, ama uwe huyu mtu ambaye anakufanyia hiki kitendo. So haya mambo nimejaribu kuuliza huyo fundi, nilimuuliza jana, umesikia kwa habari? Huyu Boni inaonekana ameua mama mwingine, sikutaka nimwambie ni mama yangu ndio nijue ataniambia nini. Akaniambia, hey, anafaa hivyo, ameua mtu ambaye anamsumbua. Unaona? Nikamwambia okay, kwa hivyo ameua mtu ambaye anamsumbua.
Nikamwambia sasa huyo ni mama yangu. Alishtuka, ilikuwa huzuni, lakini mimi kwangu ndani yangu singependa huyo kijana mfanyie jambo baya, hapana, kwa sababu hiyo hatujui ni nini kilimfanya, ndio hata kama alipata hiyo, lakini mimi kwangu namsamehe, lakini Mungu amsaidie aguze moyo wake, hata yeye hiyo mambo kama ni hiyo imuondokee.
Inadaiwa kuwa waombaji walikuwa nyumbani kwake mapema wiki jana. Walimwelezea mshukiwa kuwa ni mwanafamilia mmoja anayechangia yeye kusumbukana na mapepo, jambo lililomghadhabisha mshukiwa huyo kabla ya kuchukulia hatua mikononi ya kumuua mamake.
Akaniambia, madhe, hata kama umerudi hapa, mimi kwa hii nyumba yangu silalangi. Nikamuuliza, kwani haulalangi? Shida ni nini? Eti kuna vitu huwa vinatembea kwa nyumba yangu vikininyonga. Nikamwambia suluhisho ni maombi. Juzi akaniambia, madhe, hii nini nayo iko wazi kabisa, nifanye nini? Nikamwambia kwa hii dunia kuna waombaji na waombaji wako tofauti. Kuna wale wakanga na wale wa kuomba. Kama ni kuomba, utafute waombaji wakuje wakuombee. Nikamwambia na usifanye mistake kuleta hapa mtu mwenye anaitwa mkanga. Thursday saa 4 usiku nikasikia watu wanaomba. Waliomba kutoka saa 4 mpaka saa 9 wakaenda, sikuwaona. Alisimama muda mrefu kaa ananiangalia, aliniangalia muda mrefu. Ndio sasa nikasikia hii maneno nini jana, ndio nikasikia eti Boniface ametenda hii kitendo.
Nikakimbia nikaenda pale watu walikuwa huko nyuma. Kufika huko mamangu amedungwa dungwa na visu. Ameinama, alikuwa ameinama, amefanya hivi kichwa na damu ilikuwa tu inatiririka. Sasa mimi kumwamsha, kila mahali amedungwa dungwa, hapa hapa kwa hapa, kila mahali tu, hata sikuwa na ya kusema. Mamangu hawakuwa amekosana na mtu, alitoka tu vizuri. Tena huyo boy wanga wanaongea vizuri, hawajawahi kosana. Hata pia mimi ananisalimianga, tushazoeshana na yeye, ananisalimia tunapitana tu. Sasa mi sijui ni kwa nini alifanya hivyo, juu mi sielewi. Nilikuja tu nikapata amemdunga, akapitia fence, hakupitia kwa gate, alipitia fence. Mamangu yeye pia alisikia akasema, tena ameleta huyo boy ameleta au wachungaji wanaomba. Waliomba kweli, waliomba sana. Pia mi nilisikia akasema, na hizo vitu zinamsumbua. Angeenda tu kwa maombi yenyewe. Aya, sasa ikafika mamangu akaniambia hiyo ni sawa, wacha wamuombe hizo vitu zimtoke kama zinamsumbua. Hakujua itampata.
Sasa mwili wa mwenda zake ulisafirishwa hadi hifadhi ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega ukisubiriwa kufanyiwa upasuaji. James Shitemi, kaunti ya Kakamega.